Wakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, nama ala hasirin, alilala juu ya mkeka. Nafikiri kila mmoja anaufahamu mkeka, kwa lugha ya kipwani tunaita jamvi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilala juu ya mkeka. Faqama wakad athara fi jambihi, akawa ameinuka kutoka kwenye ule mkeka, ikawa umeacha athar, mistari ambayo imechora katika mwili wake. Fakulna ya Rasulallah, maswahaba waliomtembelea mtume wakati huo wakasema, ewe mtume wa Allah, ambapo akiwemo ndani yake Abdullah bin Mas'ud. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe mtume wa Allah, lau ittakhadhna laka witaan, waonaje tukakutafutia godoro au tandiko au matres kwa ajili ya kuupumzisha mwili wako. Huyo ni mtume sallallahu alayhi wasallam, anapewa chaguo la kuweza kuchagua kitu ambacho ataweza kukilalia. Kwa nini walimuuliza mtume swali hili? Ni kwa sababu lile jambo limewakera, ni kwa sababu lile jambo limewaudhi. Yani Rasulullah rahmatan lilalamin, leo analalia mkeka ambao unamuathiri katika mwili wake. Ya Rasulallah, kwa nini tusikupe godoro ambalo ni zuri ya Rasulallah? Angalia jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, mali wali dunia, nina nini mimi na dunia? Nina nini mimi na ulimwengu huu? Maana fi dunia, sikuwa mimi katika dunia hii, illa karakibin, isipokuwa ni kama mfano wa mtu tu mwenye kusafiri. Istadalla tahta shajara, aliyepumzika chini ya kivuli cha mti. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akakiacha kivuli kile. Maana hiyo ndugu yangu katika iman, dunia siyo makazi, dunia siyo sehemu ya kuishi milele. Dunia ni kama mfano wa huyu msafiri anayemzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ametembea mwendo mrefu, baada ya kuchoka akaona mti ambao wenye kivuli, akapumzika chini ya kivuli kile ambacho ndiyo mfano wa dunia. Kisha baada ya kurudisha nguvu zake na kupumzika vyema, akaondoka akakiacha kivuli kile kile. Maana yake mimi na wewe ambao tunaoringa kwenye hii dunia, ambao tunaovimba kwenye hii dunia, tutakwenda kuiacha dunia kama hii. Kaangalie hadithi hii, imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 4109. Ahmad kaipokea kwa nambari 3709. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi al-Jami, fi sahihi Tirmidhi, afwan, utaipata kwa nambari 2377.